Majini ya kufikie. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uko na jeshi lililokuu zaidi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtumishi wa Mungu alikuwa mahali, mtumishi wake mdogo akamuuliza, je, hao majeshi ambao wamesimama nje tutapitia wapi? Haleluya. Akamwambia kila ambacho tuko nacho ni kikuu zaidi. Haleluya. Akamwambia wacha nikufungue macho uone jeshi ambalo tuko nalo. Wakati alimfungua aliona majeshi, magari na mafarasi, maaskari na mikuki. Haleluya. Akamwambia hilo ndio jeshi ambalo linatulinda. Haleluya. Nimekuja kukuambia hata kama uko katikati ya watu wapiga ramli, haleluya, uko na jeshi ambalo linakulinda usiku na mchana. Ni wewe kuliamurisha likaweze kusimama, ni wewe kuliamurisha likaweze kutembea na wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni amri kuu wa majeshi ya mbinguni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Waebrania anasema katika jeshi kubwa. Haleluya. Praise God. Umezingirwa na malaika. Mtu anasomea Psalms 91. Wa Psalms, nataka ukitoka hapa usiwe na wasiwasi. Praise God. Kuna Mungu.
Biblia inasema hivi:
Yes.
Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote.
Zaburi Psalms 91 verse 11.
11.
Hebu rudia.
Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zake zote.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
According to the Bible, have been given a charge over you to keep your, that is your protected you in all your ways. Bwana Yesu asifiwe. Katika njia zako zote Biblia imekupa mamlaka kwamba kuna malaika ambao wataagizwa kukulinda. Watalinda watoto wako wanapoenda shule, watalinda watoto wako wanaporejea. Haleluya. Watakulinda, watalinda ndoa, watalinda kazi zako, watalinda mifugo yako, watalinda shamba lako. Haleluya. Hao malaika wamepewa kazi ya kukulinda. Bwana Yesu asifiwe. Hauko peke yako. Bwana Yesu asifiwe. So mambo ya kulialia, nimeachwa peke yangu, niko tu peke yangu, wananionea kwa sababu ni nini? Uko na Mungu. Praise God. Kuna wengi waliachwa yatima na wangali sasa ni watu wazima. Haleluya. Wanaishi kwa sababu walikuwa na Mungu. Haleluya. Number 4. You have already overcome adversary. Bwana Yesu asifiwe. Tutahitaji adversary kwa Kiswahili sanifu.
Adui.
Adui. Bwana Yesu asifiwe.
Mshtaki yani.
Mshtaki. Accuser. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie hivi. Wewe umeshinda huyo adui wako. Maana kilicho ndani mwako ni kikuu zaidi kuliko kile ambacho kiko duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kilicho ndani mwako ni kikuu zaidi kuliko ambacho kiko duniani. Haleluya. Kile ambacho kiko ndani mwako kimeshinda kile ambacho huyo adui wako ako nacho.
Yes.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu ambacho ninataka ni kuombe mpendwa. Haleluya.
Amen.
Usipeane nafasi, yani don't give attention to information that makes, yani kile information ambayo inatengeneza yale ambayo mshtaki wako anapeana kuonekana ya kwamba kiko na nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mfano, kuna watu wamepeana attention kwa mambo ya nje kuliko kwa mambo ya Mungu. Haleluya. Kuna juzi kijana amekufia kwa mikono yangu, mdogo sana. Ndio alikuwa ameoa, hata bibi alikuwa tuna mimba ya miezi 4. Haleluya. Kiupumbavu tu. Bwana Yesu asifiwe. Kijana alianza kugonjeka na tumbo on Friday, Saturday. Haleluya. Na baada ya kula tu kwa hoteli na mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. So on Saturday wakamtoa mahali alikuwa, wakamleta nyumbani. Haleluya. So hiyo Saturday wakaenda kwa mganga wa kienyeji kuwapa dawa. Bwana Yesu asifiwe. Saa 9 maumivu yakazidi. Haleluya. Tena wakabeba kumpeleka kwa mganga.
Mganga tena.
Haleluya.
Very bad.
Bwana Yesu asifiwe. Kufika kwa mganga, mganga akaona hali akawaambia hii hapana. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niwaitie daktari, daktari akuja watibie. Haleluya.
Tena akaita daktari mpumbavu, akaanza kuweka maji kwa hiyo kijana. Bwana Yesu asifiwe. So asubuhi naenda kutafuta escort, naona pikipiki inasimama, kijana anazimia. Haleluya! Kwenda kumshikilia huyu ameshaenda. Bwana Yesu asifiwe. So nikaambia mama, acha nipaki hapa twende nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kaambia weka tu nyuma. So nikafika barabara ikaniambia hapana. Ukisema aende, ukimwambia amekufa utakuwa na shida. Twende.